TLS watangaza mgomo na maandamano. Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS imeamua kuandaa maandamano ya amani nchi nzima kama ishara ya kulaani na kukemea kitendo alichofanyiwa Wakili DEOGRATIAS MAHINYILA na askari wa jeshi la polisi mnamo Septemba 15 mwaka 2025 katika viwanja vya Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa rasmi iliyotolewa Septemba 18 mwaka 2025 na kusainiwa na Rais wa TLS Boniface Mwabukusi, maandamano hayo yatashirikisha mawakili wote nchini na yataambatana na tamko maalum litakalosomwa na viongozi wa mikoa wa kila ofisi ya TLS. Na nukuu, TLS kupitia baraza la uongozi ipange na kutangaza siku rasmi ya maandamano ya amani ya mawakili wote nchi nzima kama ishara ya kulaani kitendo alichofanyiwa Wakili DEOGRATIAS MAHINYILA pamoja na mawakili wengine waliowahi kupitia udhalilishwaji, manyanyaso au uonevu wakati wakitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu. Taarifa ya TLS imesema. Taarifa hiyo imefafanua kuwa maandamano hayo yatalenga kulinda haki, utu na heshima ya kila wakili, ikiweka wazi kuwa shambulio kwa wakili mmoja ni shambulio kwa taaluma nzima ya sheria na ustawi wa haki nchini. Aidha, TLS imetangaza hatua nyingine za haraka ikiwemo kusitisha ushiriki wa mawakili kwenye kesi za msaada wa kisheria za jinai pamoja na shughuli zinazohusisha mahakama na serikali hadi pale hatua za kisheria zitakapochukuliwa dhidi ya askari wote waliohusika kumshambulia Mahinyila. Na nukuu, mawakili wasipokee kesi zozote za msaada wa kisheria kutoka mahakamani hadi pale hatua za kisheria zitakapochukuliwa dhidi ya wote waliohusika na shambulio la aibu, na tupate taarifa juu ya hatua hizo zilizochukuliwa. Na hatua na taarifa ya kutopokea kesi itolewe mara moja kwa mahakama na jamhuri, imeeleza taarifa ya TLS. Baraza hilo pia limepanga kufungua mashauri dhidi ya askari waliohusika kumshambulia wakili huyo, huku TLS ikiahidi kumsaidia Mahinyila kufungua mashauri hayo. Zaidi, TLS imeitaka serikali, mahakama na jeshi la polisi kutoa tamko na kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi ya waliomshambulia Mahinyila. Hii ni taarifa ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS ambao wametangaza mgomo na maandamano nchi nzima.